Unemshika huyu analewa, huyu anavuta bangi, huyu anavuta sigara. Ndo kama hivyo, tupo wengi, hatuwezi kupata ajira serikali siku zote, wala duniani sote hatuwezi. Ndo hivyo
Kweli shoga yangu.
basi. Haya, poa, karibu. Mbona hunywi kinywaji?
Ah, asante nashukuru, maana hivi nina mawazo.
Mm.
We acha tu. Asante, shukran.
Haya, asante.
Naiona kesho ya faraja, kina mama mikopo kede kede, tena kwa tenga na vikoba vimejaa faida tele tele.
Wifi.
Mwenzako hapa nina furaha sijui kukuelezea, nianze kule nyuma nyuma. Yaani sijui hata nianzie wapi ujue. Sijui utanielewa nikianza mwisho nikija mwanzo.
Wifi we. Aka, anza mwanzo, ushantia hamu. Anza mwanzo.
Naona hamu ya kusikia.
Unaanza mwisho. Ndio na hamu.
Mafanikio wifi yanakuja.
Mafanikio gani wifi?
Nikwambie basi pointi ya msingi.
Ndio.
Ule si nilikuwa na kiakiba changu?
Ndio.
Nimepata mkopo, nimeshaanza kununua vifaranga vya samaki.
Eti eh?
Mambo yananyoka.
Ha.
Hivi kaka yupo? Natamani ningeongea haya na yeye akawepo.
Ndio yupo. Kwa huu kichumi chetu cha blue hichi.
Shikamoo kaka.
Chukua mwenyewe. We hivi nikuelewe Kiswahili gani kila siku nikikwambia? Eh? We kazi umekaa tu vifaranga vya samaki, vifaranga vya samaki. Uchumi wa buluu, uchumi wa buluu. We nimekwambia subiri uajiriwe kwenye serikali uchukue mkopo wewe. Wafanya nini wewe? Mbona hunielewi kila nikwambia kitu?
Ila kaka nipe nafasi.
Nafasi ya nini unachotaka wewe? Mie kwanza nikajua vifaranga vya samaki unapovieka, basi vyote nitavila, vitakavyobakisha nitapapaka.
Lakini mangu mpe nafasi na yeye ni haki yake.
Lakini vipi wewe bado tu ungana na huyo? Vifaranga vya samaki vani ni wewe mtoto wewe?
Ha, mme wangu.
Na wewe nyamaza kimya. Watu mlokuwa hamfahamu Kiswahili muna nini? Nasema vipi? Kama hapa ataka aajiriwe, hataki, basi mambo ya vifaranga vya samaki mie sitaki.
Mwinyi, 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 nani mwingine kama Hussein Mwinyi? Sera zako zanipa matumaini, yeah. Tena yajayo ni neema, wewe na mimi, yeah. Naiona Zanzibar juu, Zanzibar juu, naiona ona ile pale, naiona, Zanzibar juu, naiona, ya uchumi wa bluu.
Safi.
Bosi, kuna wageni hapo nje.
Wageni gani?
Wale walikuja kuomba ajira mwezi uliopita, wamesema umewaambia warudi tarehe ya leo na siku kama ya leo kuja kuchukua majibu yao.
Okay, waruhusu wapite.
Sawa.
Mwinyi, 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 nani mwingine kama
Safi. Karibuni.
Sawa.
Ah, ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mohamed.
Naye. Okay. Nadhani nimekuja kufuata majibu ya usaili wenu. Msijali, kazi mmepata.
Asante sana.
Jumatatu tukijaliwa, naomba mfike mapema ofisini. Vigezo na masharti jamani, zingatieni katika kazi. Kuhusu muda wa kuingia kazini, mavazi, sekretari atawapa maelezo zaidi. Na hili ndo lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa vijana wake. Lazima tujiajiri wenyewe, tuajiri na vijana wenzetu ambao hawana kazi, na ndio maana akatuletea fursa za uchumi wa bluu kwa ajili ya kujiajiri wenyewe na kuajiri vijana kama nyinyi ambao hamna kazi, kuipeleka mbele Zanzibar yetu. Mimi nisiwachoshe, mnaweza mkaenda kwa ajili ya maandalizi ya Jumatatu. Okay, mnaweza tu mkaenda.
Sawa, hamna shida, nakushukuru.
Haya.
Tutaonana Jumatatu basi.
Haya, tukijaliwa.
Zanzibar inapendeza, Zanzibar ya uchumi wa bluu, ona itavyopendeza.
Naiona Zanzibar juu, naiona ya uchumi wa bluu, naiona Zanzibar juu, naiona ya uchumi wa bluu.
Yes, kipaumbele mafisadi kuwatokomeza, waliojiajiri wafanya kazi kuwasikiliza, uchumi mpya Zanzibari kuhakikisha, kulipa kodi ni wajibu kwa sisitiza.
Na mingi miradi Mwinyi ameahidi, ajira zisizo idadi tutafaidi. Naiona kesho ya faraja, kina mama mikopo kede kede, tena kwa tenga na vikoba vimejaa faida tele tele.
Mwinyi, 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 Mwinyi.
Nani mwingine kama Hussein Mwinyi? Mwinyi, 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 Mwinyi. Nani mwingine kama Hussein Mwinyi? Sera zako zanipa matumaini, yeah. Tena yajayo ni neema, wewe na mimi.
Kaka, karibuni sana.
Naam.
Hapa ndo ofisini kwangu. Sikutarajia kama mtafika kwa nilipowafahamisha.
Unajua si ni watu wa kutembea tembea, tunaulizia ulizia mpaka tumefika hapo ofisini leo hii tuko pamoja.
Unaelewa wewe?
Sipaelewi mimi nitapaelewa wakati tunaulizia kwa pamoja tumefika hapa.
Sawa. Wifi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kupoteza muda. Na mimi na majukumu, najua na ninyi mna majukumu yenu nyumbani. Na hapa nimewatoa wafanyakazi walikuwa na majukumu yao. Naweza mkapita kwa sekretari. Kaka wewe utachukua 100,000, wifi 150,000.
100,000?
Ndio kaka.
Basi ndio zangu mimi unanipa 100,000.
Wewe ulikuwa unaupinga uchumi wa blue, wifi kwa ananisapoti.
Wewe unampa 150,000 wiki yako.
Wewe subiri ajira serikalini, mimi hizi ni za uchumi wa bluu.
Sasa wewe 150,000 wote ya nini?
Unauliza za nini?
Mimi ndo nipo 150,000 mume, wewe upo 100,000.
Nimemsapoti wifi, nimemsapoti wifi mimi. Huu ni uchumi wa bluu mume wangu.
Msilumbane sana, hapa tuko ofisini.
Haya, asante wifi.
Haya, kwa mnaenda sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Tuondoke.
Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Sasa vipi kuhusu hizo ratiba?
Ratiba hizi hapa bosi.
Kuna kikao wageni wataingia saa 9 eh?
Wageni watakuja saa 9 leo wa Mombasa ambao wanakuja kukagua maeneo.
Okay.
Alafu kwenye bwawa kule bosi, leo tuna upungufu wa wafanyakazi na chakula cha samaki tunahitaji kiongezewe. Pia kuna jamaa wa wapi kule Uganda wamelalamika kwamba mzigo unacheleweshwa kwenda. Kwa hiyo ndio tuliangalie.
Usijali, vyote vipo ndani ya uwezo wangu. Ila chukua hii fomu mpitishie sekretari hapo.
Sawa.
Wewe unaweza tukaenda.
Basi sawa.
Vipi kuhusu?
Bosi hizi hapa pamoja na alafu kuna zile gari za mwani kule kule, sababu hapo kuna jamaa ndo kaniletea barua, ananiambia kwa nikuletea uziangalie.
Okay. Hizi zimefika na nitazishughulikia baadaye kidogo. Niambie baby.
Safi vipi?
Safi.
Yaani mtoto umenawirika, sijategemea kama utakuwa hivyo. Mia mwenzangu mie.
Wewe mwenyewe pia unang'ara saizi. Unaonaje faida za uchumi wa bluu?
Mzuri lakini si unaona. Yaani mimi sitegemea, yaani kama ningekuwa najua mtu anakufa kesho. Ah, basi mimi haki ya Mungu ningesema nsife.
Kwani bado unanitaka?
Kwani sikutaki? Sasa kwa bosi. Kesho kuna kwa bosi lady. Mara tutaondoka tutakamia tutakwenda zunguka hivi.
Anakaa mwenye elimu hapa.
Ah, ni elimu sinayo sasa tayari nishaanza kusoma tayari nitakuwa na elimu.
Au sio? Ila sawa, tusipoteze sana muda hapa, tuko kwenye majukumu. Wewe ukinitaka mimi piga kazi uwe zaidi yangu afu utakuja kuniona.
Ah, hiyo sana mashaka yote.
Haya. Karibu.
Na mingi miradi Mwinyi ameahidi, ajira zisizo idadi tutafaidi. Naiona kesho ya faraja kina mama, mikopo kede kede, tena kwa tenga na vikoba vimejaa faida tele tele.
Mwinyi, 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 nani mwingine kama
Yaani wifi, ninapokuambia hapa natamani tungeongea hii mada na kaka akawepo.
Eti eh?
Mimi nahisi ingekuwa vizuri sana.
Na mimi nina kijihamhamu ya kusikia uchumi wa bluu wifi.
Shikamoo kaka.
Ondokani hapa. Ondokani.
Mume wangu tena wewe umezidi.
Ah.
Haya, na lili bahati sana ni sawa.
Ngoja. Action.
Haya.
Alafu anakuchekesha tu. Tunafanya kama ya simu.
Mama, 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 hadi atabia.